Atafanya kazi yake kwa uaminifu katika mazingira yoyote, wakati wowote. Faida ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe, anasema atakuhifadhi, atakulinda. Mstari wa 8 anasema umtukuze naye atakukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mko vizuri? Yaani ukimkumbatia yule Bwana umemng'ang'ania, mimi na wewe, wewe na mimi, sikuachi kwa vyovyote, sikuachi. Nikila sikuachi, nisipokula sikuachi. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya pili anasema atakuheshimisha, hata kama walikudharau mtaani, hata kama kwenye familia yako walikudharau, wakakuona wewe huna maana. Wapendwa, mimi nilipoacha kazi nilionekana sina akili kabisa, yani waliona humu hamnazo, zimehama. Wengine wangetuma waenda wazimu, pengine na mimi wangepeleka jina langu, nasema huyu chizi mmoja huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimeacha kazi, kazi kabisa ambayo ilinipa heshima. Sasa kwa nini unaacha kazi? Nikatamani nifanye biashara, lakini kilichosababisha niache kazi sana, niliona sipati muda wa kumwabudu Mungu. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya msingi. Nikasema nataka Mungu anipe kazi nyingine. Na hii ndio kitu nimekutana nayo juzi Rulenge. Kijana mmoja ananifuata, anasema, baba mchungaji, samahani, mimi ninafanya biashara, nina duka, nafanya biashara, napata faida, namshukuru Mungu, lakini naona biashara hii inanibana, nakosa uhuru wa kumwabudu Mungu.
Amina.
Naomba uniombee Mungu anibadilishie kazi ili nifanye kazi ambayo itanipa uhuru wa kumwabudu Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikakumbuka ya kwangu, sasa huyu naye amekuwa kama mimi. Sasa mimi nimemwomba Mungu nikasema sasa naacha kazi. Watu wananiuliza kwa nini unaacha kazi Peter? Naenda kucheza na watoto. He? Naona wengine walisema huyu kweli. Na nikaja kweli Kahama hii, nimetoka Kibondo nikaja Kahama mwezi wa 10. Nikakaa mwezi wa 10, nimekaa tu nyumbani mwezi wa 11, nimekaa tu mwezi wa 12, nimekaa tu. Nimekaa kabisa, nimepumzika. Nilikuwa nafanya kazi mchana na usiku. Sasa nimepumzika kabisa, nimejipa likizo kama polisi. Likizo ya miezi 3. Januari, jamaa huyu hapa, bosi wangu mmoja, kaja na gari, asa bwana tunakuhitaji urudi kazini. Kumbe nimeacha kazi, mshahara wangu haujawahi kusimama. Unaendelea kuja. Kwa hiyo utachukua mshahara yako uendelee na kazi. Nikasema sawa. Nikarudi, aliniachia gari hapa, yeye akaenda. Nimeabudu Jumapili, Jumatatu nikaenda. Nimefika nikaendelea na kazi. Nimefanya kazi Jumatatu hiyo, Jumanne, Jumatano nikaacha. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikaacha. Nilienda nimepaki gari yao asubuhi kwenye basi, anakuja kunipigia, nimefika Ushirombo. Imekuwaje? Nimeacha kazi. Bwana asifiwe.
Mm.
Nikajipa utulivu. Naitafuta sauti ya Mungu. Nifanye nini? Wapendwa, Mungu yupo na anaweza.
Amina.
Nikapita kwenye changamoto za hatari. Za hatari kabisa. Yaani mimi nimefika Kahama hii, kwanza nilinunua viwanja kwa fujo, nikawa na viwanja vingi. Alafu nikaanza najenga nyumba 4 kwa wakati mmoja, na tofali nazitoa Kibondo baba. Zote napakia semi naleta. Naleta watu wanaona jamaa na hela kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Vyote vikaanza kuliwa kimoja baada ya kingine. Vyote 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 vyote. Nilinunua na libasi kwa wakimbizi huko. Nikasema hapa kuna watu wakanifuata wa kampuni ya tumbaku. Wasema nani, tunataka basi lako ili tulikodi tutalipa. Nikawa nikipiga kazi miezi mitatu, mitatu tu. Nimerudisha hela alafu naanza kula faida. Sasa hii neema hii. We, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe. Kila kitu kiligoma. Mtu mmoja alikuwa alinikopaga milioni 6, nimevunjika mguu. Nikamlipa milioni 3, zimebaki 3. Akanijia anatoa na machozi. Ananiomba hela yake sina. Nilimlipa lile basi. Huyu jamaa ametoka akalia. Akalia kabisa, ameona na yeye wangemuita wakamwambia bwana, hem tuletee wewe.
Nafikiri na mimi angenipeleka. Sasa basi unamkabidhi heri mego kavu na amani kuliko sherehe na kelele nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Usimwache Bwana. Hata kama umeumia kiasi gani, usimwache Bwana. Fanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndipo litatimia neno, baada ya dhiki faraja. Hawa watu, twende mstari wa 8, anasemaje? Anasema umtukuze naye atakukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. Mstari wa 9 anasema atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukimkumbatia Kristo Yesu akakaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa ndani ya Yesu, wapendwa, kuna faida nyingi.
Amen.
Faida ziko nyingi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yeye Yesu anaweza kuanza kutengeneza mfumo wa maisha yako ulioharibiwa na mtu yeyote. Anaweza kutengeneza. Anaweza kutengeneza huduma, anaweza kutengeneza maisha, anaweza kutengeneza mwili ulioharibiwa. Yeye ndio maana anasema mateso mlionayo ni ya muda kitambo tu. Baada ya hayo nitawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu, maana uweza ni wake yeye milele hata milele. Mahali ambapo shetani aliharibu, Bwana anatengeneza. Mahali ambapo mizimu imeharibu, Bwana anatengeneza. Mahali ambapo wachawi wameharibu, Bwana anatengeneza. Hoja ya msingi, usimwache Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Changamoto tu watu wa leo hawataki shida, hawataki mateso, hawataki kuhangaika. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mimi nilikuwa najaribu kuwatafakari hao watumishi waliotutangulia, tunajifunza kwao, akina Petro. Unaona, walipita kwenye moto wapendwa, waliteseka, walidharauliwa, walipigwa, lakini Bwana aliwaheshimisha. Wengine waliona si mavuvi tu haya, hata elimu hayana haya, lakini Mungu kwa sababu aliwachagua na wao hawakumwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu fikiria tu, mimi nilikuwa natafakari hivi, hili ni Petro na Yohana haya yanaombwa hela haya, alafu yanasema sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu kiwete simama, tembea, nenda katafute mwenyewe hela. Akainuka jamaa anatembea. Hata watu waliokuwa kanisani wakayaacha yale mandani maaskofu na mandevu yao hayana upako. Bwana asifiwe. Yaani wana ndevu hawana upako. Haya jamaa hayana ndevu, yana upako. Hayana mamlaka, yana upako. Kwa hiyo wakawaheshimu hawa kuliko wale, wakaanza kuwafuata hawa. Ndio maana yale mazee yakaumia moyo, yakaanza kamata hawa. Wakakamatwa, wekwa ndani. Sasa wapigwe viboko hawa. Gamalieli tu ndio aliwasaidia siku hiyo. Sasa angalieni mtakavyowatenda watu hao, msije mkawa mnabishana na Mungu, mtaumia. Wakaogopa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mazingira ukikaa wachawi watakuogopa, wakitaka kukuroga wataambizana wenyewe, angalieni nyie, unaweza kumgusa huyu ukamgusa Mungu wake, utaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mazee yanatafakari sasa, tuwafanyeje? Tuwafunge sana, angalieni Mungu wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nilikuwa nasoma Mambo ya Nyakati. Daudi anamwambia Suleiman, Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa moyo wa kumkubali, kwa kuwa huyu Mungu huyachunguza mawazo ya moyo na kuzitambua fikra. Anasema ukimwacha atakutupa milele. Usimwache Bwana. Kuna madhara makubwa sana.
Amen.
Yaani hata kama unaumia usimwache Bwana. Una dhiki usimwache Bwana, wewe ng'ang'ana naye tu. Ng'ang'ana naye tu katika shida, ng'ang'ana naye. Kwenye raha ng'ang'ana naye. Unajua kuna watu wanampenda Bwana kwa sababu ya raha. Akipata shida anamwacha. Na mwingine anampenda kwa sababu ya shida. Shida kabisa zinamfanya awe naye hivi karibu. Lakini akipata raha tu, tutakutana Bwana siku nina shida. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni hatari. Mungu Mungu akikubariki usimwache kwa sababu ya zile baraka. Una changamoto usimwache kwa sababu ya changamoto. Maana ukimwacha yeye anajua mawazo ya moyo wako, atakutupa milele. Ukitupwa na Bwana, anasema huko nje wako mbwa, wako wachawi, watapita na wewe kama tai ameona kifaranga. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana akiondoa ulinzi, wachawi watakujia, majini yatakujia, mapepo yatakujia. Nani atakulinda? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tamani jioni ya leo, hata kama ulikuwa na mpango wa kumwacha Bwana, ahirisha. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani hata kama ulikuwa na mpango wa kumwacha Bwana, sasa namwacha Bwana. Jioni ya leo ni jioni ya kuahirisha. Jioni ya leo tunapokea nguvu mpya. Leo nataka tuweke agano na Mungu. Hawa watu tumesoma, Joshua anawaambia wapendwa, waliweka agano naye. Tukiendelea kusoma hapa, wakaweka agano. Tulisoma Yoshua sura ngapi? 24 mstari wa ngapi? Hebu tuendeleze hapo kidogo tuone. Tuendeleze hapo. Waliweka agano. Ndicho Mungu anataka tufanye leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Tulipoishia, kuna mtu anaweza kunisaidia tuendelee? Nakumbuka nilishia mstari wa 19. 24:19. Hakuna mtu amefika. Yoshua, twende haraka. Nataka twende kuomba. Anasema hivi, Yoshua akawaambia watu,